Kwenye ndoa unatakiwa uwe na mamlaka.
Even in marriage, you should have authority.
Yaani mamlaka sio nguvu, mpendwa.
Authority is not power.
Mamlaka ya kumiliki ndoa.
Authority to own that marriage.
Mamlaka ya kumiliki. Vinginevyo naomba walete kijiko kile. Vinginevyo utaambiwa fuaga nguo nakuja. Sio umewekewa dawa, huna mamlaka.
Because you don't have authority.
Haleluya! Yaani watu wao wanahisi eti kufua nguo ni kuwekewa dawa. Yaani unaweza wao hujawekewa dawa.
Some people think when you help,
Ila wewe uko kwenye ndoa kwa mamlaka ya nani?
On whose authority are you in marriage?
Uko kwa mamlaka ya nani? Anaongea sauti moja unatetemeka.
They speak a single voice and start shivering.
Yaani sasa mpaka unajiuliza huyu Huyu ni nani humu kwenye hii nyumba?
In fear. You start to asking yourself, who is this In this marriage?
Kichwa huyu? Kichwa anatakiwa, unajua mwanaume anafananishwa na simba kabila wa Yuda.
A man is like a lion.
Anasema kama Kristo alivyo kichwa cha kanisa, ndivyo mwanaume alivyo kichwa cha nyumba.
Just like Christ is the head of the church. That's why a man is the head of the house.
Kama ni kichwa, maana kuna mamlaka.
It means if a head, it means you have authority.
Haleluya. Yaani unarudi nyumbani yeye ameshasafiri, alafu anakupigia nimesafiri. Shida hapo ni mamlaka. Shida ni kwa hiyo kuna muda unasema hamna.
The time you say no.
Hata kama unajua anatakiwa kwenda unasema hamna. Ila unapima mamlaka.
Even though you know that they're supposed to go, you have to measure your authority.